Mkurugenzi wa ufundi kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu Wenye Ulemavu Tanzania TAFF amesema kuwa wamejipanga kuwa na ligi bora ya mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, ligi ambayo itachezwa Tanzania nzima.
Kikubwa kama shirikisho sasa hivi tunataka kujipambanua kupitia muonekano wa mashindano haya ya kombe la dunia. Moja kati ya hamasa ambayo italeta kwa wadau ni kuona kwamba mchezo huu kweli unapendwa na watu, mchezo huu kweli unachezeka. Tunakuja kwa wadau kuweza kuhamasisha wajitokeze, waweze kusapoti mchezo huu. Tunawaomba kwamba waje kwa sababu bila kuwepo na activities zozote za wao kuja kuwekeza katika shirikisho hatuwezi kupata ligi iliyokuwa bora. Na lengo sisi kuweza kufanya mchezo huu kuweza kuchezwa Tanzania nzima na tuone kwamba ligi hii inakuwa na mvuto.
Aidha, ameeleza kuwa wamejipambanua kuhakikisha wanashiriki mara nyingi zaidi katika mashindano yote yatakayoandaliwa na dunia pamoja na Afrika kutokana na timu ya taifa ya Tembo Warriors kuonyesha uwezo wao wa kufikia hatua ya robo fainali kuelekea fainali za kombe la dunia.
Na target yetu kuona kwamba tunashiriki mashindano haya sio leo tuna kesho, kwamba mchezo huu jinsi ulivyoanza umeanza kwa maximum point, umeanza juu sana, japokuwa tulikuwa tunaonekana kabisa kama tunafanya robi namna gani, lakini mwisho wa siku kwamba tumeweza kuwakilisha nchi vizuri, tumeweza kufanya vizuri katika mashindano makubwa ya Afrika pamoja na dunia. Kwa hiyo hii yote ni chachu kwetu sisi kwa upande wa shirikisho kuweza kujiandaa vizuri, kuweza kusimamia haya yote ambayo tumeyafanya, ili kesho na kesho kutwa tuendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi.
Mkurugenzi huyo ameongeza kuwa wamejipanga kuhakikisha wanazalisha wataalamu wa kutosha katika shirikisho, huku akitoa wito kwa wadau pamoja na vyombo vya habari kuhakikisha kuwa wanatoa hamasa kwa watu wenye ulemavu ili kuibua na kuendeleza vipaji vingi zaidi. Efron Mkungilwa, Mlimani TV, elimu kwanza.